Basi mwisho akasema kama ndio hivyo, pale kuna vitu vyetu na vitu wanasema eti ni container. Kila unachokiona hapa, iwe ni lift, iwe ni AC, iwe ni nini, ni mali yangu na risiti ninazo. Na huyu unayemwona huyu ni mdogo wangu ambaye alikuwa anasimamia ujenzi wa nyumba ya Mwanza. Akatoka kule, umekuja wangu lini hapa? 2018 ndio alisimamia kufanya hii yote unayoona hii. Sasa alipokuja hapa bado ni sasa mimi bana, kwa heshima yangu siwezi kugombanisha wataarifu viongozi, ngoja tutulie. Sasa leo naambia checking kwa sababu humu kuna baadhi ya vitu vingine vya watoto. Wote wakuja tunachukua hapa, wanaenda kutumia kule. Hao hapana pa kukaa, ndio watengenezwe huku nyuma kama sehemu ya kukaa. Kama watimua wote. Tunaendelea kusubiri, naambiwa kuna ujenzi umeshaanza. If can you sit down and wait? Sasa kasema kumbe hapa kinachotumika tu ni ubabe. Kwamba unaweza kuwa na ubabe, na kama angekuwa yeye na malalamiko, RPC wako kamtafuta, sio leo, sio jana. Na huyu ni afisa wa jeshi la wananchi. Wote viongozi wote wanajua, wanamtafuta, ni anaendelea huku, anaendelea kufanya nini? Huyu ndo kamtumia na mange kutangaza akasema kama ndio umeamua kudhalilisha na kutumia watu, fanyeni, lakini kwenye mali yangu siwezi kukaa. Nimekaa kwenye huu mkoa, sijawahi kudhulumu mtu. I have a contract tangu 2013 ya kununua, ya yeye kusaini kuhamisha ownership kuja kwangu, ya kila kitu. Ndio maana tulipopeleka ardhi yenyewe ilipopita tu hapana, huu ni utapeli. Wanamtafuta ni anaendelea huku, anaendelea kufanya nini? Huyu ndio kamtumia na mange kutangaza akasema kama ndio umeamua kudhalilisha na kutumia watu, fanyeni, lakini kwenye mali yangu siwezi kukubali. Nimekaa kwenye huu mkoa, sijawahi kudhulumu mtu. I have a contract tangu 2013 ya kununua, ya yeye kusaini kuhamisha ownership kuja kwangu, ya kila kitu. Ndio maana tulipopeleka ardhi yenyewe ilipopita tu hapana, huu ni utapeli. Na kwa utapeli wa namna hii, ili asifanye chochote kile wakati mnamsaka. Weka kazi hizi. I have the document here.
Tunasawazisha.
Anasema yule ambaye anapambana naye ile ownership aliihamisha ile ikaenda kwake.
Ni jengo hili.
Ni jengo hilo, gorofa hilo. RC wa zamani anapambana.
Da.
Sema yeye mali yake
Eba tumcheki tumuulize mwenyewe anasemaje kuhusu na hilo au
Ndio itakuwa jambo sahihi sana.
yupe anayelalamikiwa au
yeye mwenyewe,
Yeye mwenyewe
yeye mwenyewe si umemsikia, yeye mwenyewe ndio huyo.
yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ndo huyu hapa. Sasa huyu anayelalamikiwa
Hapo anayelalamikiwa labda. Umwambie bwana kweli bwana RC analalamika bwana kwamba wewe unataka RC mstaafu.
na
Unataka unamdhulumu kweli?
hamtaji hapa au jengo linaelezea ni nani?
Hajamtaja, anasema juzi alikuwa kwenye msiba, anasema na yeye akasubiri msiba, kumbe mambo yanaendelea huku. Na yeye anasema RC alifika pale anazuiwa na yeye asiingie.
Wanampiga.
Yeye anasema kuna vitu vyake pale RC kwenye nyumba.
kwenye hiyo nyumba
Sasa lakini anasema ilihamishwa jina kutoka kwa yule bwana anamtaja kuja kwake yeye mwaka 2000, sio yeye waliuziana.
waliuziana.
Sasa usiniulize wapi sio hela, usiniulize.
Mimi nisikuulize sana maswali mengi sana.
Magozo akaniuliza wao alipata wapi hela hizo nini, labda mambo yake.
Mimi nafikiri niachie hapo. Mimi nafikiri ili sasa hii tuwata mwanzo hapa.
Mwanzo umeupata.
Sasa hii nafikiri sasa twende nalo sasa hivi.
Na jana kimelika kweli, kimelia kweli kweli.
Twende mbele zaidi. Nimesikia ardhi hapo, ardhi
Umesikia ardhi wametajwa.
Watafute watu wote hapa.
nimewasikia, ehe, mmiliki wa nyumba.
Umetajwa sio RPC hapo.
Maana anapambania
Napambania umeona yana kwa uchungu.
sana, ameumia.
Anasema anakwenda hata yeye anazuiwa pale kuingia.
Ameumia. Kwa hiyo kama wanamdhulumu kwa kweli watakuwa wanamuona.
Sio.